Sababu zilikuwa nje ya uwezo kuchelewa. Tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wakati wote mmekuwa mko na sisi katika shida na raha. Na miongoni leo wakati tunaanza press yetu ilikuwa ni miongoni mwa hizo kidogo shida kidogo, lakini nawashukuru kwa uvumilivu wenu, asanteni sana. Lakini niwashukuru sana ndugu zangu SBC, zangu wa Pepsi, tufikisha miaka 5 tunafanya kazi pamoja, lakini sio tu mitano, mitano ya mafanikio. Najua kama mwanamuziki kitu chochote tunachoshirikiana nacho kisipofanya vizuri kwangu mimi na kweli naharibia hata career yangu. Lakini nimepartner na watu waliokuwa sahihi na hawajaniangusha, na sio wao tu pekee yao, lakini wateja, mashabiki, wadau, kila mtu kuhakikisha kwamba anaifanya Pepsi kuwa ndio kinywaji nambari 1 nchini Tanzania. Ni heshima kubwa kwangu, heshima kwa partner zangu naoshirikiana nao, na kwa sababu hiyo tumekuja na kampeni mpya, chupa yetu mpya ya mililita 350, mwamba wao. Kama alivyosema kiongozi wangu hapa, kwa nini tunaita mwamba? Kwa sababu hichi kipindi chote imekuwa inatawala, imekuwa ndo soda nambari 1, kinywaji nambari 1, ambapo kiukweli na kwa kipekee tuwashukuru sana nyinyi kwa sababu kufikisha taarifa zenu kwa watu waweze kujua uzuri wake, ubora wake. Imerahisisha pia hata kinywaji chetu kuwa kinywaji ambacho kinaongoza, kinanywewa na watu wengi sana tofauti tofauti. Watu wengine wakijaga hapa wanaulizaga vinywaji vingine nchi hamna. Naambia kwa nini? Wanauza, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya tena vifikii kama wanafikia sisi, hawana bahati ya kupendwa, kukubalika kama inavyopendwa Pepsi. So mimi nashukuru sana Pepsi, wananiheshimisha. Hata wakijaga wageni sometimes wakifika tu pale mibango inayochafukaga kwanza, yani wageni wangu wakifika hapa mishuzi wanatetemeka. Unajua Simba kweli Simba. So nashukuru Pepsi, yani nimepartner na watu ambao sahihi. Na leo kidogo nime disappoint, nimechelewa kufika hapa, mtaniwia radhi do partner hizo wakati mwingine shida na raha. Lakini tukia kufika maeneo saa 11:30 alfajiri kwa shughuli kidogo.
Pamoja.
Kimekuja kujoin na hapa, tutoka hapa tunaenda kufanya food shoot yetu nyingine. Na niwapongeze kinye ndugu zangu wa Pepsi kwa sababu inapofika katika kufanya promotion hawana mchezo. Yaani wewe unasikia raha kwenye kufanya kitu, awareness inakuwa kubwa kwenye kuandaa kudili. Mara nyingi mimi nikiwaga na press lazima nitapost, nitaandika kesho na press. Sikuwa na pressure kupost kwa sababu najua kabisa Pepsi washamaliza kila kitu. Na kweli nimefika hapa kila kitu. So nawashukuru sana na ndugu zetu wa mtaani. Sasa tumeleta mililita 350. Sio kila mtu anataka ile soda likawa kubwa, sasa mtu anataka kumkwama mtu sasa. Kidogo unakunywa ukimaliza, nachukua na nyingine na nyingine na nyingine. So karibuni sana na watu majumbani, enjoy.
Nadhani sawa, ili kuweza kufanikisha nani yetu.
Kazi tupigwa tu, zitapigwa high rotation kubwa kwa sababu tunaelekea katika festival. Kwa kila mtu atoe nyimbo zake, wasanii watakuwa kwenye peak katika huo msimu, wataingia Wasafi Festival. Sasa mimi niwaambie kama festival bado inaendelea, tutakuwa tuko mkoa 4, tuna mikoa zaidi ya 10 kabisa. Watu waendelee kutoa nyimbo zao, waendelee kufanya vitu, wanakuwa wanaingia taratibu taratibu. Ukiangalia sasa hivi wanaenda Mbeya ni tofauti. Umeona kama Rayvanny tukua naye Sumbawanga, unaona sometimes anakuja Jemeli, sometimes anaingia Ben Pol, sometimes anakuja, yani wanakuja watu tofauti tofauti kiukweli. Na mimi nawashukuru wasanii wote wameipokea. Haichukui Wasafi Festival eti kama Wasafi, lakini ni swala la tamasha letu wa Tanzania. Hata the way wanavyo perform, hata tunavyozungumza, yani watu wamepania kuonesha Watanzania tuna talent kiasi gani. So wasanii wengine tofauti tofauti tutaendelea kuwaona, yani wasisitize watu waweke mawe, waongeze mawe.
Sasa Diamond, hapo kulikuwa na issue ya ajenda. Pia watu wanalalamika kwa nini wanamuona Zuchu tu kila mkoa.
Sasa unajua wakati mwingine ratiba za wasanii nao tuongee ukweli, wanakuwa watu tayari washakuwa na ratiba zao, lakini tujitahidi kuwaingiza wasanii wote tofauti tofauti. Na wasanii tunawapigia simu pia waje katika tamasha, wasiwetee pose. Ukileta pose mimi nakukata tu. Unaelewa, kwa sababu hata usipokuwepo shayo utajaa. Sasa wasanii tuweke flexibility ili wote tushiriki. Shauri sisi tunatamani tuweke wasanii tofauti tofauti sana sana sana. Yes.
Karibu Bongo 5, tunamalizia jamani.
Swali langu lipo kwa Pepsi.
Ndio.
Kwanza hongera Diamond kwa miaka 5.
Sasa.
Tunaona ni wasanii wachache ambao wanadumu kwa kiwango kikubwa baada ya kufanya vizuri kwenye endorsement zao.
Kweli.
Swali langu lilikuwa ni last time ilikuwa ni kubwa lao, ikawa ni wakawa wanaita big, Kutokana na yaani labda kwa sababu ya level zako pia, lakini sasa hivi tunaona ni mwamba wao.
Wow.
Ile ilikuwa big. Sasa hivi kuna vitu gani vimeongezeka kwenye hii mwamba lao? Lakini haya majina yanaendana na ukubwa wa Diamond mnavyoyatengeneza au mnakuja hizi slogan mnazitengeneza zinaendana na Diamond.
Sawa kabisa. So ya mara ya kwanza kama wanavyosema, tulikuwa tuna mkubwa wao, na mkubwa wao ilikuwa dhumuni lake kubwa zaidi ilikuwa ni ukubwa wa chupa. Ukubwa wa chupa tulikuwa tuna nusu lita kwa shilingi 600. Hii ni kama miaka miwili iliyopita. Sasa hivi tuna mwamba wao. So ni majina ambayo tunakuwa tunayapata tukikaa pamoja labda na Diamond kwenye swala la ubunifu, tuje na jina gani, watu gani watalipokea zaidi, na inaendana na PV na product yenyewe. Kwa hiyo hatuchagui tu jina kwa sababu tunachagua jina tumelipenda, tunaangalia je, linaendana na product. Tukimwambia mteja kwamba hii chupa 350 ni mwamba wao, je, ni kweli ni mwamba wao? Kwa hiyo muda, performance ya product pamoja na wateja wenyewe na maoni yao ndio nafikia kwamba tunaweza kusema kwamba sasa hivi tunaweza kusema kwamba Pepsi ya mililita 350 chupa ya kioo ni mwamba wao. So majina haya tunapata kwa njia nyingi sana. Tunapata kwa njia ya wateja wenyewe kama bigi ile ya plastiki kwa sababu ya ukubwa hizo, pamoja na hiyo mkubwa wao ilikuwa of course kwa sababu ya ukubwa wa chupa. Mwamba wao ni kwa sababu katika miaka yote chupa 350 imekuwa kwenye soko kwa muda wa miaka 22 sasa hivi ya Pepsi, na imeweza kufanikiwa kuweza kukua na kuongezeka kwenye upande wa performance kila mwaka. Tufikia point ambapo sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni mwamba wao, kama ambavyo balozi wetu alivyokuwa mwamba kwenye tasnia ya muziki wa Tanzania. Sawa. So ni vitu ambavyo vinashabiana, vitu ambavyo tunakaa pamoja tunapanga kwenye ubunifu wa timu ya Wasafi na balozi wetu pamoja na timu yetu sisi ya masoko. Tunakuja na vitu kama hivi na tunategemea kwamba at least Watanzania watakuwa kuelewa kwa nini tunasema hivi. Kwa kifupi, sasa hivi usiombe Pepsi, omba mwamba wao.
Mwamba.
Sawa.
Jamani, swali hili la mwisho, balozi wetu ana kazi zingine. Karibu, la mwisho kabisa.
Sawa. Asante. Naitwa Diman kutoka Dizzim Online. Nipongeze timu nzima inayofanikisha hiki ambacho kinafanyika hapa. Swali langu linaenda kwa Diamond kwenye makala tuliyoiona ya safari ya private jet zaidi ya maeneo matatu kama ama manne, ambayo niliona ulikuwa umeambatana pia na kinywaji hicho, na nafahamu Pepsi wana energy drink. Hapo vipi? Maana kuna maeneo ulionekana umechoka sana, lakini bado unaendelea keep it up na push. Sasa nataka kujua kama Pepsi wana mpango pia kukusogeza hapo, kwa sababu energy unayotumia kwenye kufanikisha Bongo Flava na kubaki pale ni kubwa sana, lakini pia utupe experience ya hiyo safari ya maeneo zaidi ya matano.
Kweli. Kweli. Sasa.
However, ilikuwa ni private jet, lakini tunaamini uchovu ulikuwa ni hali ya juu kiasi ambacho kuna baadhi ya maeneo ulionekana unazima.
Kweli, kweli.
Hebu tupe hiyo experience na picha nzima na energy drink ya Pepsi kuhusu pia kama itawapendeza.
Sasa. Of course hata ukiwa unasafiri na usafiri gani, lakini kama ukifika tena kuna kazi unaifanya, kutoka hapo kaingia kazi nyingine, utachoka tu lazima. Na wakati mwingine unakuwa unafikiria, na ukifika kwenye ndege au kwenye gari unataka tena upumzishe mwili kidogo, kwa sababu ya kazi zetu inabidi sometimes unalala masaa mawili, masaa matatu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yanaenda vizuri. Na kama binadamu hata ufanye kitu gani, Mwenyezi Mungu mwenyewe ashaweka kuna muda wewe utabidi upumzike, utapumzika. Sasa tuna force tu ile unataka mtu ufanyeje, utaenda kuna masaa yako, afu kuna masaa atafika kibinadamu lazima kidogo upumzike ili uchaji tena mwili afu fanya shughuli zingine. Kwa energy atakia jibu sasa hapa kama ananiongezea.
Kwa kifupi, unajua uzuri wa kuwa balozi ni kama yeye yuko nyumbani. Kwa hiyo bidhaa zetu zote ambazo tunakuwa nazo anakuwa na access pamoja yeye na kwa wasanii wote, ingawa kama ninavyosema ni balozi wa Pepsi, yeye ni mpenzi wa Pepsi. Kwa hiyo na Pepsi na yenyewe inakupa nguvu vile vile, inakupa energy. Yeah. Ingawa ndio tuna kweli tuna Super Commando tumeleta sasa hivi kwa ajili ya kazi hiyo. Haijaweza kufika mikoa yote. Kwa sasa hivi tupo Dar na Arusha, ila tunavyozidi kwenda usambazaji tutafika mikoa yote na tutategemea tutaweza kusave Watanzania wote waweze kuionja na kuweza kuifurahia. Lakini wale ambao wako Dar na ambao wako Arusha nadhani wameweza kuweza kuonja, wameweza kuweza kuipata. Jambo la pili I think ambalo tumeweza kuongelea kidogo kidogo tu kwa ufasaha ni kwamba tumeongelea sana chupa ya kioo, na sijui kwa nini mmeuliza kwa nini tunaongelea sana chupa ya kioo ambayo imekuwepo. Kumbuka kwamba uwezo wa chupa ya kioo kwa sisi unatupa vitu vingi sana. Cha kwanza ikiwepo ni pamoja na ubora wa product ambayo inakuja. Kama kifungashio cha au kibebeo cha product ambayo imo ndani, chupa inatupa ubora au quality nzuri. Unapofungua unasikia kidogo inaita. Kwa hiyo tunapendekeza sana kupendelea sana kunywa kwenye chupa zetu hizi za Pepsi za kioo. Na vile vile tunasema tu sio kwamba ubora, vile vile ni nasema ni rafiki wa mazingira, sababu itarudi, itaisafisha, itarudi tena Kwenye matumizi. Kwa hiyo tunawasihi wapenzi wetu kwamba mwamba wao sasa hivi yupo sokoni. Ni muhimu, ni mwendo wa tarumbeta sasa hivi. Unafungua, unateremsha Pepsi yako, tunasherehekea pamoja kwenye Wasafi, na nategemea tutafanya vitu vingine vikubwa zaidi kama tunavyosema, tuna kitu kingine cha kwenda kufanya sasa hivi. Kwa hiyo mtegemee kitu kipya kinakuja muda si mrefu kati sisi pamoja na balozi wetu. Asante.
Tunashukuru sana. Kwa niaba ya uongozi wa SBC Tanzania Limited tunatoa shukrani zetu za dhati kwa nyinyi ndugu waandishi kwa kuwa nasi. Tunategemea kuonana nanyi hivi karibuni kwa ajili ya release nyingine. Asanteni sana, tunaomba tumruhusu balozi wetu aweze kwenda kwenye majukumu mengine.
Asante. Thank you guys.
Kwa nyumba umeona?
Amazing.